Anakutesa na tunaweza tukakwambia kwamba bwana, wewe msikilize Yesu, hutaki. Yule bwana wa kwenye nchi ya Wagerasi amefungwa kabisa na mashetani. Yesu alipofika yakapiga kelele, yaani mashetani na yenyewe eti yanaumia. Sasa si angesema yule aliyekuwa anaumia, lakini mashetani ndio yanaongea kwamba usitutoe humu ndani. Kwa hiyo yana biashara ndani ya mtu, maisha ya mtu ndani yako yanaweza kuwepo mashetani yamekaa yametulia. Kwa mimi ni mtakatifu wa Bwana. Tuna neno la Bwana ambalo likikaa ndani ya mtu linafanya kazi. Ndio maana Biblia inasema kwamba neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Haisemi neno la Mungu lisimame ndani yenu, kwa sababu likisimama ni la upitaji. Ukimkaribisha mtu alafu akasimama hajasema kaa akae, ujue huyu ni mpitaji. Lakini neno la Mungu linatakiwa likae ndani yako, ili likikaa, mashetani yaone mwanga ndani yako, mashetani yaone nguvu ndani yako, mashetani yaone kuteka ndani yako, mashetani yaseme kwamba humu hatumuoni huyu mtu wa kawaida, tunaona neno la Mungu, tunaona Yesu Kristo. Isaya 55:11. Isaya 55:11 anasema, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno huwa inatumwa, na mimi nalituma neno.